Baadhi ya watu wanadhani kwamba mimi ndio nimeanza dawa baada ya kurudi. Hii ni ufahamu mchache wa baadhi ya watu.
Kwamba daktari kaanza dawa baada ya 2019.
Juzi.
Kumbe unafanya ukiwa huko huko.
Sisi tume yani 2006 sisi ambao tulikuwa tunasoma Saudia ndio tulianza rasmi harakati za dawa salafia hapa Tanzania rasmi. Hatusemi kwamba kuna ikhwa walikuwa hawafanyi hapa, lakini sisi ndio tumeanza kufanya rasmi yani kwa Tanzania.
Okay. Kwa Tanzania. Ukisema sisi sasa tuko uunganishe na wenzako, sisi yani wewe na nani?
Mimi, Abul Fadhli, Sheikh Mujahidi, ndugu yetu mmoja hatuko naye sasa hivi,
Tunamwacha sawa sawa.
Muhammad Mafuta, Sheikh Riadhi, na kuna ikhwa wengine ambao sasa hivi wana mambo yao kidogo.
Okay.
Sisi tuliazimia kabisa kule Saudia kwamba tuende tukaanze dawa. Mwaka huo ilikuwa Abul Fadhli anamaliza na Sheikh Mujahid, wao wanamaliza, sisi bado tunaendelea kusoma.
Alhamdulillah.
Kwa tukasema tuje sasa tufanye harakati, tukaanzisha, tukajichanga pesa zetu reali 100 100, tulikuwa tu kama 8, tukafanya daura, semina ya kielimu ya kwanza.
Sawa sawa. Kule kule au hapa sasa?
Tulifanya pale Furqani.
Ah, pale pale Furkani, okay.
Tuliomba pale tukapewa. Kwa sababu sisi ilikuwa lengo letu hivi vituo ambavyo vilikuwa vya kisuna tujaribu kulingania dawa salafia ndani yake, sio kwamba sisi tuje tujitenge na watu, hapana. Lakini bahati mbaya ikatokea kwamba wale watu wakati baadhi ya vituo tukapigwa vita.
Okay.
Naam.
Hapo kuna kitu hapo kidogo kabla hujaendelea.
Kwa hiyo
If Al-Furqan nyinyi ndio mmesoma pale na mkija ndio sehemu yenu mnatua pale kwa ajili ya nini? Hasa kipindi cha Al-Furqan nyinyi ni watu wa Ansari Sunna tu au nao ni masalafi pia?
wao Ansari Sunna, lakini kwa sababu sisi tumesoma, mimi ni hasa nilisoma pale, kwa hiyo hata likizo na Sheikh Mjaidi pale ule msikiti alikuwa Sheikh Mnenge, Sheikh Mjaidi alikuwa wanafunzi wa Sheikh Mnenge kipindi hicho. Kwa hiyo wana harakati za Ansari Sunna kipindi hicho za Sunna pale.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ambayo tumeizoea.
Sawa sawa.
Na sisi tulikubaliana Saudia kwamba tuje tufanye dawa kwenye vituo tulinganie dawa salafia. Sio tuwapige vita kama wanavyotangaza wao.
Na mlivyokuja haku wanasema yeye.
Hapana. Kama alivyotangaza kule Tanga yule mzee. Hapana. Sisi tumekuja ili tulinganie dawa salafia.
Kwa wenyewe watajiongoza kama hawa tuweze kuendana nao wenyewe tu.
Lakini na sisi hatukumuwezi kumdhania mtu kwamba atakataa. Lakini bahati mbaya baadhi wakazusha vita.
Okay.
Kifupi, baada ya kuanzisha daura zile tukasimamia dawa, ikawa kila mwaka tukija tunafanya daura, sisi wanafunzi tunajichanga tunafanya daura. Tukafanya na kufuata, tukafanya Kigorofani karibu na Furqani. Kuna mzee mmoja akatukamuomba ana ukumbi Gorofani akatupa.
Sawa sawa.
Huo mwaka ndio ambao watu wa Moshi walitoka kwa taasisi ya Ansar Sunna kule Tanga wakajiunga na masalafi, wakaja wengi.